Jina naitwa Samuel MV Bukoba. Napenda kuwashukuru watu wote, Watanzania wenzangu, wananchi wenzangu. Pia napenda kushukuru uongozi wa NYTV na mnaonitazama kupitia chombo kizuri hiki cha NYTV. Napenda kutoa shukrani zangu nyingi za dhati kwa wale wote ambao mlikuwa mkinifuatilia kupitia ushuhuda wangu wa maisha yangu au historia yangu ya maisha yangu ambao nimeweza kupitia. Naomba niwashukuru watu wote kupitia jumbe mbalimbali ambazo mmekuwa mkinitia moyo na kwa ambazo mmefanyika baraka katika maisha yangu. Niwashukuru sana na ambao wote mnaendelea kutenda na ambao wote mnaendelea kunibariki kupitia message, kunitia moyo, pia hata kunisapoti. Kama nilivyosema hapo nyuma na ninaendelea kwamba mwezi wa 8 nina jambo langu la kuweza kufunga pingu za maisha, mimi na mchumba wangu Priska, ambapo kwa baadaye atakuwa mke wangu katika familia yangu. Namshukuru Mungu kuweza kunikutanisha na mchumba wangu, na yeye historia yake inafanana na ya kwangu. Naye ni yatima, hana wazazi. Mama yake alimwacha akiwa na mwaka mmoja, lakini babake naye alimwacha akiwa na miaka 4. Kwa hiyo historia zetu zinafanana. Bado namshangaa Mungu, maana baada ya kwenda kufanya huduma mahali fulani tuliweza kukutana na Mungu akatukutanisha. Bado namshangaa Mungu na tafakari matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, kwa Watanzania wenzangu, wananchi wenzangu ambao mnaonifuatilia, hili jambo ni gumu kwangu na ni geni. Tunahitaji support kupitia Watanzania wenzangu ambao mnanisikiliza. Tunahitaji support yenu kubwa sana, maana najua kupitia nyinyi tutaweza kufanikisha jambo hili. Lakini sisi kama sisi hapa mnavyojua, hatuna ndugu, hatuna wazazi. Wazazi ni nyinyi wenyewe hapo ambao mnaonitazama, na ndio maana nimekuja kwenu kwa heshima, kwa unyenyekevu, kuwaomba na kuweza kutusaidia. Nitashukuru sana na nitaendelea kuwashukuru sana, maana siku zenyewe zimeshaisha, ni mwezi wa 8, ni kesho kutwa tu. Kwa hiyo kwa hapa ninaendelea kupokea chochote utakachobarikiwa, chochote utakachoguswa nacho, iwe shilingi 2000, iwe 1000, iwe 500, iwe 100,000, iwe 1,000,000, nitapokea. Kama nilivyosema, hili jambo kwangu ni geni na ni gumu, lakini nitashinda zaidi ya kushinda kwa ajili ya Mungu, maana yeye ndio anayejua hatima ya maisha yangu, yeye ndio anayejua kesho yangu. Kupitia nyinyi nitafanikisha na hili jambo litakuwa zuri. Mimi niseme kwamba niwakaribishe watu wote kwenye hiyo sherehe, hata kama uko mbali. Najua mambo sasa hivi yamesharahisishwa. Nipende kuwakaribisha sana, karibuni sana, mnitie moyo na tuwe pamoja tusherehekee kwa ajili ya hilo jambo jema. Mungu awabariki sana. Namba yangu ya simu ni 07 59 26 25 77, 07 10 23 66 12. Namba majina yatakayo kuja kwenye jina la M-Pesa au Tigo Pesa ni Samuel Pascal Luhemeja. Samuel Pascal Luhemeja. Nilifafanua hilo jina ni kwamba ni jina la yule baba aliyekuwa ananisomesha, na baada ya kufariki niliendelea kulitumia hilo hilo jina. Lakini kwa wanaotumia account bank 01 52 50 91 37 400. Nairudia tena CRDB Bank 01 52 50 91 37 400. Na yenyewe majina ni Samuel Pascali Luhemeja. Mungu awabariki sana, asanteni.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Nikatoka kwa huo msamaha wa rais, nguo zangu ambazo nilizoingia nazo sikuzipata, nikapewa nguo za mtu mzima.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.